Ramadhan Ngoda.
Naam.
Habari yako?
Nzuri, ya kwako?
Salama kwa madhubuti.
Niko vizuri.
Imam.
Niko sawa sawa.
Imam, mimi nimeshangaa.
Maamuma.
Haya mapya.
Dunia imeumbwa hivyo yani. Kuna vitu ambavyo vikija vinakuwa vipya na kwa wengine ambao washavizoea vinakuwa vya zamani kwao.
Kwa vya zamani. Basi mimi leo ndo nimeshtuka. Tuende tukazungumzie game la shirikisho barani Afrika, Young Africans akiwa Mtanzania tuseme pekee anayewakilisha kwa upande wa shirikisho. Simba upande wa klabu bingwa anakwenda kucheza dhidi ya timu kutoka kule Tunisia ambayo ilimtoa Kipanga kwenye michuano hii kwa goli 7 upande wa nyumbani kule. Unaona ni game ya namna gani siku ya tarehe 2?
Yaani ni game ambayo Yanga hana chochote cha kutafuta zaidi ya ushindi, hana chochote cha kufanya zaidi ya kufanya matokeo kuwa chanya kwao ambayo yatafanya mchezo wa pili kuwa mwepesi kwa upande wao. Na ili kufanya hivyo ni lazima maandalizi yao ya kutosha. Tunafahamu quality ambayo wanayo Yanga. Swala la kushinda mechi dhidi ya Club Africain ni swala ambalo litokana tu na mbinu ambazo ataingia nazo Mwalimu Nabi ambazo zitabiti mbinu atakazokuja nazo Club Africain, lakini quality ya Yanga inaruhusu wao kushinda vyovyote vile dhidi ya Club Africain. Sina shaka na hilo kwa sababu wana kila aina ya wachezaji, wana kila aina ya ubora kwenye kikosi chao, na kocha aliye naye ni kocha bora, kocha ambaye ameshadhihirisha ubora wake katika ardhi ya Tanzania. Kuwa unbeaten katika michezo 44 si kitu cha kushangaza kwake yeye kwa sababu ya ubora ambao wanao. Lakini pia nikijaribu kuangalia kitu kingine ambacho kinaweza impact mechi ni machungu aliyokuwa nayo kuondoshwa kwenye kombe ama kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo wanaamini sehemu pekee itakayowafanya waonje ladha ya group stage kwenye CAF competitions ni hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikwazo pekee walichokuwa nacho ni Club Africain ambayo binafsi naiona ni timu ambayo wanaimudu, ipo katika uwezo wao. Wananchi wanapoamua jambo lao, hasa kipindi ambacho wanakuwa hawana kingine zaidi ya hicho, naamini kabisa wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nauona ukiwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao Yanga wanaweza kupata matokeo ya ushindi kama tu wataingia na mbinu sahihi. Selection ya kikosi itakuwa sahihi kwa kocha Nabi, na wataingia na approach ambayo itawafanya wautawale mchezo na pia wapate magoli ambayo yatakuwa ni mtaji kuelekea katika mchezo wa pili ambao watakwenda kucheza kule Rades.
Club Africain umeiona ni timu ya aina gani ilivyocheza mchezo wa kwanza dhidi ya Kipanga, lakini pia mchezo wa marudiano na Young Africans wanatakiwa kwenda na tahadhari kiasi gani katika mchezo huu?
Africain ni klabu kubwa lakini ni timu ya kawaida. Ni klabu kubwa kwa maana historia waliokuwa nayo kama club. Achievements ambazo wamewahi kuwa nazo huko nyuma, kushinda hii michuano ya ligi ya mabingwa, kuwa timu ya kwanza kushinda michuano ya CAF kutokea Tunisia, licha ya ubora na dominance ambao wamekuwa nayo Esperance Club Tunis, lakini wao ndio timu ya kwanza kutoka Tunisia kushinda michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF competitions. Kwa hiyo kwa club ni club kubwa, lakini kwa timu kwa maana ya squad ambayo wanayo hivi sasa, quality waliokuwa nayo hivi sasa, hauwezi ukaenda katika mchezo huu na ukaenda kusema kwamba Yanga wanakwenda kucheza na timu kubwa kiasi gani, kipimo ikawa ni Kipanga Football Club kwamba wamefungwa goli 7 ugenini, basi ndio kitu ambacho kiwe kinawatisha Young Africans. Yanga ni timu ya daraja tofauti kabisa na Kipanga. Ugeni walionao katika mashindano Kipanga ni kitu ambacho nafikiri kiliwafanya wawe na daraja au kuwe na gap kati yao na Club Africain. Lakini kwa Young Africans kitimu ni kitu ambacho ni possible kwa wao kupata matokeo ya ushindi katika mchezo ambao watakwenda kucheza Novemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanaamini kabisa mashabiki lukuki watakuwa nyuma yao katika mchezo ule, lakini pia wanaamini kabisa kwamba somo walilopata katika mchezo dhidi ya Al Hilal litakwenda kuwafundisha nini cha kufanya katika mchezo dhidi ya Club Africain, kwa sababu kitu ambacho kiliwatoa dhidi ya Al Hilal ni kutotumia vizuri uwanja wa nyumbani kupata magoli mengi ambayo yangewafanya waende na mtaji wa kutosha kule Khartoum. Lakini this time around naamini hawatarudia makosa kwa sababu muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja.
Unaiona Yanga ikifanya vizuri upande huu wa shirikisho?
Yes, wanaweza wakafanya hivyo. Mara ya mwisho kwao kushiriki group stage kwenye kombe la shirikisho ilikuwa ni 2018 na walishindwa kuvuka kwenye hiyo hatua licha ya kwenye timu yao kuwa na timu kama Rayon Sports, walikuwa na Gor Mahia na walikuwa na USM Alger ya Algeria. Hawakuenda katika hatua inayofuata, lakini this time around kwa quality waliokuwa nayo na wachezaji waliokuwa nao, naamini kabisa kwamba wanaweza kuachieve kuingia group stage na wakafanya zaidi ya kile ambacho watu wanategemea kutoka kwao katika michuano ya kombe la shirikisho.
Shukrani sana.
Asante.